Asante kwa kuitazama 5 Trending ya Bongo5 inayokujia kila siku za wiki kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Mimi naitwa Lati Laty. Moja ya story kubwa inayotrendi sana katika mitandao mbalimbali hivi sasa ni kuhusiana na aliyekuwa mtangazaji wa kituo cha Clouds Media Group, namzungumzia DJ Fetty aliyekuwa upande wa Clouds FM. Kupitia Instagram yake design kama Fetty katoa habari kwa watu ni kwamba anatarajia kurudi kwenye speed za radio yako, ila haijafahamika ni radio gani Fetty anatarajia kurudi, lakini kwa mujibu wa picha anazoziweka Fetty huenda atarejea Clouds FM, lakini kipindi kinaweza kisiwe XXL. Mwaka 2015 Fetty alitoka rasmi Clouds na kurudi kitaani kufanya biashara zake za mavazi, lakini katika moja ya kipindi ambacho alipata nafasi kurudi tena mjengoni, Fetty aliwahi kusema kwamba anaweza akarudi katika utangazaji, lakini sio kipindi cha XXL. Vipi, unadhani Fetty atarudi katika kipindi gani? Na kama kwenye radio station Fetty anaweza kurudi kwenye radio gani? Maana kuna Clouds FM, kuna EFM, kuna Choice FM, kuna Wasafi TV ambayo pia sasa hivi haijabainika watangazaji gani watakuwepo kwenye kituo hicho cha Wasafi TV na Wasafi Radio. Fetty yeye kasema atarudi kwenye utangazaji, ni Clouds FM ama ni Wasafi FM. So nyingine ni inamhusu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, namzungumzia Paul Makonda ambaye amempa ushauri Diamond Platnumz aliyezindua albamu yake ya Boy from Tandale siku ya jana. Kupitia Instagram page ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, design kama kamwambia Diamond kwamba endelea kutunga nyimbo nzuri na maneno tuachie sisi wanasiasa. Hii ni baada ya kuposti video Diamond akiwa katika mahojiano na waandishi wa habari nchini Kenya, ambapo alikuwa na msanii Omari, ambako mkuu wa mkoa pia aliandika, siko peke yangu nilijivunia kazi yako kama ambavyo hauko peke yako unajivunia kazi yangu. Lakini pia mkuu wa mkoa akaendelea na kumwambia endelea kutunga nyimbo nzuri na maneno tuachie sisi wanasiasa. Diamond naye akamjibu mkuu wa mkoa na kuandika ni kweli mkuu, na kuweka alama ya asante. So Diamond kapewa ushauri na mkuu wa mkoa kwamba aendelee kutunga nyimbo, masuala fulani nini nini nini, kuongea ongea sana, hebu waachie wanasiasa, kwa sababu wanasiasa kazi yao moja kubwa ni kuongea na kutimiza wajibu wao waliowapeleka sehemu ile husika. Mimi naitwa Lati Laty. Asante kwa kuendelea kuifuatilia 5 Trend ya Bongo5. Endelea kuungana nasi katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter kwa kuandika Bongo5, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5.